Kazi kubwa ya Mawengi TV ni kuhakikisha tunakuletea habari zote za kukuhabarisha, lakini pia za kuelimisha. Leo Mawengi TV tumeweza kutia kambi katika soko la Kachoma leo hapa mkoani Tabora, na lengo kuu ni kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa biashara ya samaki. Wao wanazungumziaje upatikanaji wa samaki, changamoto, mafanikio, lakini pia na mambo mengine tunaenda kuyazungumza. Mimi ni Karibu Mashaka, hapa mkono wangu wa kulia nina mfanyabiashara ambaye anauza samaki tofauti tofauti zikiwemo sato, sangara. Anko, mambo vipi?
Safi.
Familia hawajambo?
Hawajambo kabisa.
Majukumu yanasemaje?
Kidogo kidogo.
Anko, tukizungumzia hali nzima ya kibiashara ya samaki, biashara ya samaki ipoje?
Kwa sasa biashara ni ngumu.
Na ugumu wake unachagizwa na nini?
Sababu watu ukosefu wa pesa, na hapa Tabora tunategemea, hatuna viwanda. Tunategemea sana wakulima. Sasa wakulima walipoanza kuengeshwa, sasa hii kampuni ya Mkwawa kuwalipa pesa zao na ukata wa pesa umekuwa ni mgumu kupatikana.
Na pengine ninaona hapa unauza samaki aina ya sato, vipi upatikanaji wake upoje mpaka sasa?
Upatikanaji, kuna mawakala ambao wanatuletea sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapo, wanakuja wanatukopesha, basi tunafanya hesabu, ila jioni nampa pesa yake.
Lakini pia kwa upande wako wewe unapendekeza nini kifanyike ili kusudi biashara iweze kuwa nzuri hapa sokoni?
Mimi kwa kuwa kampuni ya Mkwawa wameruhusu wachukue pesa kwa kila benki, kama mwenye aliyeweka pesa upande wa NBC apate NBC, aliyeweka pesa kupitia CRDB apate CRDB. Najua mambo yatakuwa mazuri, maana wamepewa kama wiki mbili hivi hela itatoka.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini majina yako unafahamika kama nani hapa?
Mimi naitwa Salum Ramadhani Mgalula.
Asante sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wanajihusisha na braza. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Naona biashara zinaendaje?
Biashara hivyo hivyo mdogo mdogo kama unavyoona.
Pengine kwa majina yako unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Jafari Sudi Jafari.
Naona unafanya biashara ya kuuza migebuka, upatikanaji wake upoje mpaka sasa hivi?
Upatikanaji wake bwana huo mgumu kidogo, ila ndio hivyo hivyo kwa sababu upepo.
Ni njia gani ambazo unazitumia wewe kuweza kuhakikisha unapata hizi samaki, na nikiziangalia kwa haraka haraka zinapatikana mkoani wa Kigoma, unazipata kwa njia gani?
Bwana, hizi kutokana na connection iliyopo kati ya wavuvi kule ambao unawatumia hela, wanakutumia mzigo. Ambao unawekea barafu kabisa, wanakutumia, unafika hapo hapo fresh kabisa.
Haya, tuzungumzie hali ya biashara kwa ujumla wa samaki ambao naona ni aina ya migebuka. Hali ya biashara mpaka sasa hivi ipoje?
Hali ya biashara ngumu kama unavyoona. Maana unaona kama fungu hapo tangia asubuhi, yani zipo hivyo, yani zinatoka kidogo kidogo. Sasa sijajua ni watu hawataki kula au vipi.
Pengine unahisi kitu kinachosababisha biashara kuwa ngumu ni sababu kuu ni nini?
Kitu ninachohisi. Da, hapo sijajua sasa serikali yenyewe labda watu hela hawana au sio, labda ni mazingira yaliyopo hapa, sijajua bado.
Labda pengine kwa upande wa kupatikana samaki hawasumbui?
Samaki wanasumbua kutokana na hali ya hewa iliyopo sasa hivi. Hali ya hewa kama unavyoona ni joto, lakini kuna upepo. Upepo sawa, wavuvi kule usalama unakuwa ni mchache.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara wa samaki kama wewe?
Nakwambia tuendelee tu hivyo hivyo kupambana. Hivyo hivyo kidogo kidogo ndio cha kwetu.
Mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri.
Kwa siku mambo yatakuwa fresh tu.
Basi nikushukuru kwa muda wako brother.
Asante.
Kushoto hapa nipo na mama yangu ambaye pia naye pia ni mfanyabiashara wa samaki. Huyu hapa tukamsikilize. Mama, habari yako?
Salama.
Biashara inasemaje mama?
Biashara ni ngumu.
Ugumu wa biashara mama, unafikiri sababu ni nini?
Wateja hamna, changamoto ni hela. Uchumi umekuwa mgumu wa kifedha. Kwa hiyo mzunguko unakuwa ni mgumu hata wa biashara.
Labda vipi, naona unauza samaki wa aina ya Kigoma, maanake unatokea mkoani Kigoma. Upatikanaji wa samaki wenyewe upoje?
Upatikanaji wa samaki za Kigoma ni mdogo, unapatikana wakati wa mwandamo wa mwezi, kwenye giza hawapatikani. Wanakuwa wanazama chini kwa sababu maji yanakuwa ya baridi, wanazama chini.
Una muda gani ukiwa unafanya biashara hii ya samaki?
Na miaka karibia 20 nauza biashara ya samaki mbichi migebuka.
Maana yake una uzoefu mkubwa sana na biashara hii.
Ndio.
Unafikiri sababu umefanya biashara hii kwa muda mrefu, miaka 20, unafikiri kwa sasa hivi hali iliyopo inachagizwa na nini?
Ni ugumu tu wa maisha, yani maisha ni magumu, uchumi unayumba wa kifedha. Lakini zamani tulikuwa tunafanya biashara, hela tulikuwa tunapata, saizi hela ni ngumu mno. Ndio.
Labda pengine wewe ungependa kutoa mapendekezo gani au ungewaambia nini wafanyabiashara wenzako wa samaki?
Wafanyabiashara wa samaki nawaambia kwamba tujitoe hivyo hivyo, tuwe tunajisukuma sukuma, angalau kidogo unachokipata tunapeleka watoto shuleni wanasoma.
Mama, kulingana na hali ya kiuchumi iliyopo kama ulivyosema, labda pengine naombi gani kwa serikali kuhusiana na uchumi uliopo na hali ya biashara ilipo?
Aha, upande wa serikali ombi langu ni moja. Cha kwanza, mazingira kwanza tunayouzia biashara ya samaki ni mabovu. Miundombinu ni mibovu. Tumetengeneza meza wenyewe, tumetengeneza vibanda sisi wenyewe. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali na yenyewe angalau itusaidie, angalau itutengenezee miundombinu, angalau mtaro uweze kuwa vizuri, angalau wateja wetu wanapoingia wanavutiwa na biashara yetu.
Blaza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, biashara inaendaje?
Biashara hivyo hivyo, Mungu anajalia yani, kulingana na mazingira na biashara sasa hivi.
Okay. Labda pengine kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Kulwa Amos Thomas.
Una muda gani ukifanya biashara hii ya samaki?
Na miaka kama 3 hivi sasa.
Hali ya biashara kwa msimu huu ipoje?
Yani huu msimu unaweza ukawa mgumu ndo, yani huu msimu unaweza ukawa mgumu kuliko misimu yote duniani iliyowahi kutokea kwenye hii kazi. Umeona hizi samaki kwa mfano. Hii samaki ulikuwa ukiiweka hapa mezani, unaiuza kwanza kwa bei unayotaka, mtoni unainunua bei nzuri. Ila sasa hivi hapa unauza bei ndogo, mtoni umenunua bei kubwa, ila ndio biashara sasa ambayo inatakiwa ufanye.
Labda nafikiri hii inasababishwa na nini, ugumu wa biashara?
Ugumu wa biashara mimi nahisi unasababishwa na kipato. Kipato tu.
Maana yake kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapata hela vizuri.
Walikuwa wanapata hela. Walikuwa wanapata hela kwa sababu sisi wateja wengi ni wakulima. Umeona? Na hali wage inabadilika na kuwa nzuri kulingana na mazao. Kwa hiyo mazao yakipatikana kwa wingi watu wanakuwa na hela nyingi. Na hata biashara zote zinakuwa nzuri. Kwa hiyo sisi kwa kuwa wateja wetu wengi ni watu ambao wako pembeni kidogo, kwa mida kama hii hatuwapati kwa sababu yeye wanashindwa na wenyewe akiangalia jinsi ya kupata anachokihitaji. Ila Mungu anajalia tunaendesha familia.
Na hali ya mazingira pengine ya kufanyia biashara ipoje?
Mazingira ya biashara kama unavyoona mazingira, afu biashara ambayo inatumia maji maji, si unajua yani mazingira hayawezi kuwepo yani kama inavyotakiwa sehemu ambayo kama inakuwa kavu. Kwa hiyo biashara mazingira yanalingana na biashara tunayofanya. Kwa hiyo hii la samaki lazima tumwagie maji. Kwa hapo lazima upakute kuna maji tu. Kwa hiyo mazingira haya
Yapo vizuri, hana shida.
shida haziwezi kukosekana. Maana hamna kitu ambayo inakuwaga kamili kabisa. Shida zipo ndogo ndogo, ila kuna baadhi ya wahusika tulishaongea nao, wametuambia watatusaidia. Maana walikuja wenyewe tukawaambia bana mazingira yetu haya hayapendezi sana. Wakasema kulingana na biashara yenu mnatumia maji na maji hayana uwezo wa kumudu ardhi, lazima ardhi tu itokee tofauti. Kwa hiyo sasa watakuja kurekebisha. Kwa hiyo hilo swala la mazingira sidhani kama la kuongelea, maana hatujalijua mwisho wake.
Ni kitu gani ambacho ungependa labda pengine uongozi wa soko au serikali kwa ujumla ikirekebishe ili kuweza kutengeneza mazingira ya biashara kuwa mazuri?
Cha kwanza kabisa, yani tunachoomba kwanza watusikilize. Hicho ndo cha kwanza, wao wanakuja mara kwa mara kutusikiliza. Kwa maana shida za hapa ni za emergency, zinatokeaga kwa kutokea kwa kutokea. Kwa hiyo yani kubwa sana, yani wao wanakuja kutusikiliza, wanatafuta nafasi ya kutusikiliza. Maana sisi ni wateja wao. Tunalipa ushuru kwa kiwango walichotupangia na tunalipa kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba wao wanatusikiliza, ni wajitahidi kuwa wanatusikiliza.
Mtazamaji wa Mawengi TV, hao walikuwa ni baadhi ya wafanyabiashara wa samaki katika soko la Kachoma hapa mkoani Tabora. Wameweza kuzungumza mengi yanayowahusu kuhusiana na biashara yao, hali yao, lakini pia upatikanaji wa samaki unavyokuwa katika msimu huu wa kiangazi. Mimi naitwa Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera ilikuwa ni Goodluck Muhete. Lakini kukumbusha tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote za Mawengi TV. Mimi niseme sina la ziada, bye bye.